Yes Tanzania, mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Fatana nasi mpaka mwisho uweze kujifunza kuhusiana na ufugaji wa kuku. Na leo tutazungumzia kuhusiana na kuku ambao ni wa gharama kubwa, ambao wanauzwa mpaka shilingi 800,000. Ni kitu ambacho hata mimi nilikuwa sikiamini sana, lakini kila ninavyozidi kufuatilia na kuwa na taarifa nyingi kuhusiana na mifugo hii ya kuku, naamini kabisa kwamba wapo kuku wanauzwa bei ya ng'ombe. Kama uamini, basi fatana na sisi mpaka mwisho wa interview yetu hii hapa, utaamini hicho kitu. Niko na jamaa zangu hapa, tukawa tunatamani utusaidie kitu kuhusiana na mambo ya ufugaji.
Ndio. Ndio.
Najua wewe ni mwenyeji sana kwenye upande huu hapo.
Ndio.
Kuna jamaa hapa tulikuwa tunabishana naye, anasema kwamba kuna kuku anaweza akawa anauzwa mpaka shilingi 300,000.
300,000.
Yes, 300,000 na kuendelea. Lakini sisi wengine kama kawaida tukawa tunabisha. Nikataka kujua kupitia kwako wewe ambaye ni mtaalamu, kuna kuku wanaoweza wakawa wanauzwa kiwango hicho cha bei?
Wapo wa kiwango cha juu zaidi ya 300,000.
Kabisa kabisa.
Wapo kwa mfano kama haya ni black, ni kuku ambao asili yake ni Asia. Kuku mmoja anafika mpaka 800,000. Kwa pea ni mpaka 800,000.
Kuku mmoja ndio.
Manake kwa pea moja unaweza kununua 1,600,000.
Yaani huyo ni jike na dume.
Kwa pea ndio bei.
Ndio.
Hata ukiangalia kwenye internet utaona bei zake ndio hizo. Kwa Tanzania wako wachache wafugaji ambao wanajaribu kufuga hao kwa watu ambao wanapenda kwa ajili ya hasa hasa sana sana kwa ajili ya urembo. Wako hao, alafu wako kuku wengine wanaitwa Brahma. Na wenyewe hivyo 500,000, 600,000 kuku mmoja. Kwa hiyo kwa pea unaweza kupata kwa milioni.
Sasa hiyo si bei ya ng'ombe mjombangu?
Brahma original. Bwana, hiyo ni bei ya ng'ombe, lakini inategemea sasa. Unajua kila mmoja anaamua kujikita kwenye eneo lake.
Ya.
Ndio maana kuna mwingine atafuga ng'ombe, mwingine anachagua kufuga kuku. Kuna kuku wengine wanaitwa silki ambao papea ni 300,000, lakini unaweza ukaangalia 300,000 kiasi kwamba ni na mbuzi naye anauzwa 300,000.
Ndio.
Kuku ambaye hata kilo moja afiki naye anauzwa pea 300,000.
300,000. Sasa niko tunajiuliza kwamba au kuku wanaliwa kweli au ni kwa sababu tu ya urembo watu hawawachinji wafanye nini?
Ni kuku kama kuku wengine, lakini ni kuku kama kuku wengine, hawana shida kuhusu kuliwa, wanaliwa. Isipokuwa watu wanachukulia ni urembo kwa sababu ni kuku ambao wako kwa uchache na namna ya muonekano wao.
Kwa wewe kama mtaalamu, njia za kuwafuga kuku kama hao unatakiwa uwe umejipangaje ili uweze kumfuga huyo kuku wa gharama kubwa?
Kuku wa gharama kubwa kwa mtu ambaye anataka kuanza ni vizuri akawa apate elimu kidogo, awe na elimu kidogo angalau kuhusu ufugaji. Lakini pili, anatakiwa awe ni mtu ambaye ataangalia namna bora ya kubana matumizi kwa kutumia nyenzo zake au vitu alivyonavyo nyumbani kwake kwa ajili ya kufugia kuku wao, kwa sababu ni kuku wa gharama. Lakini kitu kingine pia anatakiwa azingatie kwamba ni lazima awe na kipato cha kumtosheleza, hususan kwenye kununua dawa pamoja na mbegu za hao kuku. Mfano hususan labda kwenye silki, kuku mmoja wa silki wa kifaranga cha mwezi ni shilingi mpaka shilingi 50,000 mmoja.
Kifaranga cha mwezi.
Ni shilingi 50,000. Sasa akinunua kuku wake watatu maana yake 150,000. Kwa mtu ambaye ni mjasiriamali mdogo ni lazima azingatie vitu kama hivyo ili aweze kufanyaje kuangalia ile hela yake kama ina move, inapatikana ile ambayo ameiweka.
Ndio. Na hawa kuku wanakula chakula kama hicho wanachokula kuku wengine au wenyewe wana chakula?
Chakula cha kawaida kabisa wanakula cha kuku wa kienyeji. Alafu kuku wote ambao hawa ni kwa mfano silki, haya ni black, na hawa kuku wa Brahma ni kuku wa kienyeji wa Ulaya.
Okay.
Kwa hiyo ni kuku ambao hawana mambo mengi kuhusu matumizi ya chakula. Wanaweza wakala hata ugali kidogo, unaweza ukabakisha ugali kidogo, unaweza ukawapa dagaa kidogo, unaweza ukawapa pale pumba kavu ambayo haina maji maji kwa ajili ya kuwakinga na coccidiosis, hawana shida.
Na kuhusiana na ukuaji wake, wanakuwa sawa kama hawa wa kisasa au wanakuwa sawa kama wale wa kienyeji kabisa? Yani wanachukua muda mrefu mpaka kuweza?
Kuku wengi hawa ni kuku wa kienyeji. Kwa hiyo ukuaji wake sio kama kuku ambao labda ni kwa mfano chotara. Hapana. Hapana, hawakui namna hiyo, wanakuwa polepole. Kwa mfano Brahma mpaka aanze kutaga ni miezi mpaka 8 inamchukua mpaka aanze kutaga.
Okay. Miezi 8.
Haya ni black inamchukua mpaka miezi 7 kuanza kutaga. Silki ndo anachukua muda mfupi kuanza kutaga, yeye ndo anachukua mpaka miezi 5.5 mpaka 6.
Silki ndio vile vidogodogo kama vindege hivi.
Aisee, safi sana. Na kuna kitu hapa tulikuwa tunaendelea kujiuliza, hivi bado waganga wa kienyeji wanaendelea kuagiza kuku, wanaendelea kuagiza wale kuku weupe? Kwa nyie ambao ni wauzaji wa kuku wa muda mrefu, bado kuna kasumba hiyo inaendelea?
Hiyo ipo na bado sisi tuko kwenye ardhi ya watu weusi bro.
Ndio.
Kuhusu kuagiza kuku weusi haiwezekani kabisa kuacha haya mambo. Tunajua ni tamaduni. Kwa hiyo watu hao wapo japo sio wengi kwa sasa hivi, kwa uchache, kwa sababu watu wengi wameelimika.
Watu ndio.
Ni wapo japo ni wachache, watu ambao wanaagiza kuku wekundu, kuku jogoo weupe, jogoo kuku weusi na kadhalika na kadhalika.
Sasa nilikuwa niko nawaza kwamba bado huwaga wanaweza wakaagiza mpaka hawa kuku wa kisasa au ni mpaka wale wa kienyeji kabisa?
Sasa kinachotokea ni kwamba pengine wanaagiza rangi na kuku anawataja wa kienyeji, lakini ni kwamba kuku wa kienyeji sasa hivi kuwapata rangi hizo ni kazi.
Ni kazi kwa mji kama wa Dar es Salaam. Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati pia wanaagiza, wanaingia chaka, wanaagiza kuku za kienyeji nyeupe, wanaletewa kuku chotara nyeupe.
Sio mchezo. Kwa hiyo game yao imekuwa gumu pia.
Pia ni ngumu, na wao hawajui kwamba ni kuku wa chotara.
Da, ise kweli kweli. Da, safi sana. Na nilitamani kusikia biashara yako ya kuku inaendaje kwa sasa hivi na soko likoje?
Kwa sasa hivi biashara ya kuku huwezi kusema ni mbaya sana au huwezi kusema ni nzuri sana. Ni kwa sababu kila mmoja anajikita kwenye masuala ya matangazo kama hivi, kama Thejinnaz platform hii na platform nyingine nyingine nyingi za matangazo, tunaenda humo na sisi wenyewe tunakaa kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, kuna magrupu yetu ya Facebook, magrupu yetu ya Instagram, tunajitangaza hivyo, lakini sio kwamba lakini ukikaa sehemu moja ukisubiri mteja akufuate, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kusema kwamba biashara ni ngumu.
Ndio. Ndio. Inakuwa ngumu. Kwa hiyo hadi wafugaji na wauzaji wa kuku mmetambua thamani ya biashara za mitandao ya kijamii sasa hivi.
Mitandao ya kijamii, platform mbalimbali kama hizi za thejinnaz platform hizi, mambo mengi ambayo yanahusisha matangazo yanasaidia sana wafugaji kufikiwa na wateja wao kwa muda ambao mfugaji unaweza ukafuga kuku na wewe usitangaze kabisa, lakini ukawa na sehemu unaweza ukalipia sehemu matangazo, ukatoa charging kidogo ukalipia, ukaweka tangazo lako Instagram, ukaweka tangazo lako Facebook, na hatimaye unapata wateja wanakuona ni mtu ambaye pia ni smart, kwa sababu watu walikuwa wamezoea zamani biashara za kuku zilikuwa zinauzika ni mpaka mtu aende bandani, aende wapi.
Ndio. Yeah.
Lakini kwa sasa hivi mtu anaweza akaona biashara kwenye mtandao wa kijamii na akakupigia simu, akaoda mzigo, kuku wake wawili, kuku wake mmoja, akaenda kwake akanunua na mambo yanaendelea.
I say safi sana. Hivi tukikupa nafasi ya kumshauri kijana ambaye amemaliza chuo kuhusiana na ufugaji wa kuku na uuzaji wa kuku, unaweza kumshauri kitu gani?
Mimi naweza nikamshauri kijana ambaye amemaliza chuo atumie muda wake mwingi, kwa sababu kuku na kuku kuwekeza kwa kuku kwenye kuku kunatumia muda kidogo sana. Kunatumia muda kidogo sana. Kwa mfano kama mtu ambaye amemaliza chuo na yuko nyumbani anatembea na vyeti vyake, anaweza akainvest kwenye kuku wake labda let's say kwenye silk labda kuku 6 shilingi 300,000, anaweza akafanya vibarua vyake vidogo vidogo akapata 300,000 kanunua kuku wake wa mwezi 6 wa silk.
Ndio.
Then baadaye wale kuku wakakaa miezi 4 5 wameanza kutaga, yeye akawa anauza tu vifaranga. Wakitaga kuku 6, kuku watano, wakataga kuku watano katika hao 6, jogoo akawa mmoja, akataga kuku watano kwa vifaranga 8 8, hata wakapona 5 5 katika kuku wote watano, maanake ni vifaranga 25. Vifaranga 25 ni kwa shilingi 50,000 50, 25 ni sawa sawa na 1,250,000.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Ni hela ambayo kijana hawezi kuiokota wakati huu anafuga kuku wao, atakuwa anaendelea pia kufanya shughuli zake nyingine, kwa sababu kuku wa urembo ni kuku ambao anaweza akaweka nyumbani, akaangalia asubuhi, kaweka maji, kaweka chakula, kaondoka kwenye shughuli zake. Karudi jioni, kaja kaweka hivyo maji, kaweka chakula, kalala. Kagua labda kuku sio wagonjwa, sio nini, unaendelea na shughuli zako hivyo.
I say, safi. Inaonekana au silki ni fursa sana, kwa sababu kama unaweza ukaanza na msingi wa 300,000, baada ya miezi 4 wakitoka vizuri ukauza za milioni na wale kuku wengine bado wapo, inaonekana kabisa ni
Na wale wazazi bado wanakuwepo pale, unaendelea kuuza nao unapata chochote chakula, unaendelea kujipatia mahitaji yako bila kumwomba mtu. Nafikiri ni kitu kizuri.
Na gharama za kuwatunza mpaka wanafikia kutaga zinakuwaje labda kwa hao kama kuku 6 kwa uzoefu wako?
Kwa kuku sita, maanake kuku mmoja hawezi, gharama yake mpaka aanze kutaga haiwezi kuzidi shilingi 5,000.
Ah, okay.
Haiwezi kuzidi shilingi 5,000. Haiwezi kuzidi shilingi 5,000.
Sawa sawa. Kwa hiyo
Haiwezi kuzidi 5,000. Maanake kwa kuku wote sita ni sawa na shilingi 30,000 mpaka waanze kutaga. Chakula ni kidogo, wanakula kidogo sana. Sidhani kama wanafikisha gramu 10 kwa siku moja.
ukiwa kama na 500,000 hivi unaweza ukaanza hiyo project na ikaenda vizuri.
Ukiwa na laki yako 5 unaweza ukaanza project na ukaisimamia vizuri, huku unaendelea na shughuli zako nyingine za ujenzi. Unafanya kazi, labda umepata kakibarua sehemu fulani, unaweza ukaenda kufanya kale kakibarua ukarudi, jioni unakuja kuangalia kuku zako kama kawaida.
Ndio.
Unapata kazi nyingine za kufanya nje ya pale, unaweza ukaendelea kufanya shughuli zako zozote unaweza ukafanya, lakini kuku wako wako bandani, wanakula wanakuwa hivyo.
Na kuhusiana na wale kuku wengine ambao umesema wa gharama, wale Brahma, na wenyewe ikoje? Yaani mtu anaweza akaanzaje anzaje na Brahma sijajua kama ndo weusi au ni wale.
Hao weusi? Hapana, Brahma ni kuku wa mchanganyiko, lakini wao ni asili yake ni Amerika.
Ndio.
Na hawa wanaweza wakawa ni kuku ambao pia wana maslahi sasa hivi, japo soko lake limevurugika sana, wamekuwa wengi.
Ndio.
Mtu anaweza akajikita kwenye haya ni black.
Ah, okay, wale weusi wale.
Soko la Brahma sasa hivi lina kuku wengi. Kuku unaweza ukapata Brahma wa mwezi mpaka 35,000.
Ah, wameshuka kidogo.
Wameshuka kwa sababu ya wingi, wameingia mno wengi Tanzania.
Ah, sawa sawa. Aisee, safi. Na tukikupa muda huu hapa uweze kujitambulisha, wewe ni nani, unapatikana wapi na namba zako za simu ni zipi, ili kwa wale watu ambao watakuwa wanahitaji ushauri wa namna nzuri ya ufugaji, labda namna ya kuanza na kila kitu kuhusiana na ufugaji, ili waweze kukupata.
Ndio. Ya kwanza, ya. Okay, mimi ni Mr. Priscus Masawe.
Ndio.
Jina langu la biashara ni Kuku Stendi, Kuku Stendi Kivule.
Ndio.
Ya, napatikana hapa Kivule frame 10.
Ndio, ndio.
Ni mfugaji na mjasiriamali.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nafuga kuku maeneo haya, na pia mtu akihitaji ushauri pia naweza nikampatia ushauri namna ya kuanza. Sifugi kuku aina moja. Kwa hiyo kuna broiler, kuna kuku ambao wanaitwa taso, kuna kuku ambao wanaitwa hawa wengine hawa haya ni kama black, hawa weusi, alafu kuna kuku wengine wanaitwa silky, kuna kuku aina ya Brahma, pia nina kuku wengine ambao nawafuga mara kwa mara.
Ndio.
Broiler hawa nafuga kwa mwezi mmoja na naweza kuwauzia wateja wakaenda kuanza ufugaji bila kupata zile stress za kuku wakiwa wadogo. Kwa hiyo mara nyingi sana ndio biashara yangu hiyo.
Ah, okay. Na yani unawauzia wale wanakuwa tayari wameshapata zile chanjo za awali.
Wameshapata chanjo zote za awali. Kwa mfano kuku ambaye ana wiki 5 kwenda 6 anakuwa ameshapata chanjo ya Newcastle, ameshapata gomboro, ameshapata chanjo ya ndui kwa uhakika kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo kuku huyo una uwezo ukampa mtu akaenda kumfuga kwa mahesabu yake, pia naye akapata faida.
Ndio. Ah, okay, safi.
Kwa mfano mtu ambaye anafanya shughuli zinazombana anaweza akanunua kuku ambao wa mwezi 30 na akaendelea na shughuli zake kama kawaida. Kuku hao wanakuwa wamepunguza ule uangalizi wa karibu zaidi.
Okay, safi.
Wapo hao wa wiki 5, wa wiki 6, wiki 7, wiki 8 unaweza ukapata kuku ambao ni wa kufuga standard.
Ah, okay, safi safi. Na imani kabisa vijana watakuwa wanahitaji namba yako ya simu ili kwa wale ambao watawiwa kuingia kwenye ufugaji, nadhani itakuwa njia sahihi kupitia kwako ya kuweza kufanikiwa.
Ndio. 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 Basi hamna shaka kaka. Na naweza nikawatajia namba yangu. Namba yangu ni 0716 81 72 07.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tunapatikana kwa wale ambao wapo Moshi wanaweza wakatumia namba hii
Ndio. Ndio.
0716 81 72 07. Japo kuna namba ya ofisi ipo ya Moshi ambayo inapatikana pale Nkoringa sokoni, sehemu moja wanapaita Nkoringa sokoni.
Okay. Ndio.
Pale pana chakula cha kuku, pana ushauri pia wa mambo ya ufugaji na mambo mengi ya Moshi kuhusu mambo ya ufugaji.
Sawa sawa.
Hata hapa pia pana mambo hayo ya ushauri wa ufugaji, kuku ambao wamemaliza chanjo, kuku ambao ni breed mpya za hizi za kuku ambazo ni breed mpya za urembo, silki, haya ni Kaman, Brahma na wengine mpaka kuchi wapo.
Ndio. Ndio. Ah, okay, safi.
I say tunashukuru sana na tutaendelea kuwa karibu na wewe, uendelee kuwa karibu na wateja wengi ambao wanaweza wakakusikia kupitia hapa na kukutafuta kwa ajili ya ushauri.
Ndio. Ndio.
Mimi naamini kabisa vijana wengi sana wanatamani kuingia kwenye ufugaji lakini hawa.
Ndio. Vijana tunawakaribisha, vijana tunawakaribisha. Mimi sina choyo, sina choyo, waje, nitawashauri, nitawaambia namna ya kuanza bila kupata stress.
Ndio.
Wataanza polepole, kuku wawili, kuku watatu, kuku wanne, kulingana na malengo.
Safi. Na imani kabisa itakuwa njia nzuri ya wao kuweza kufikisha ndoto zao.
Ndiyo bwana.
I say tunashukuru sana, tunashukuru kwa muda wako.
Nashukuru sana Thejinnaz Platform. Kwa kweli najisifu namna ya kuanza kutumia hizi platform zenu.
Ndio.
Nimeona zina matokeo mazuri kwa matangazo ambayo nimeyatumia kwa kupitia Thejinnaz platform ni yanaleta watu wengi. Kwa mfano jana niliingiza tangazo la Thejinnaz platform mara moja sehemu na nimepata waangalizi wengi, kwa sababu tangazo lenyewe linakuwa limechangamka, watu wanaliona na linavutia kuendelea kusikilizwa kwa muda mwingi.
Ndio. Ndio, I say tunashukuru
Kwa hiyo sisi wafugaji wote na wajasiriamali kwa kweli tunashukuru pia nyie kwa ajili ya kujitoa kwa ajili ya hilo, kwa sababu unajua huwezi kufuga alafu ukawa mtu wa matangazo tena, lazima tugawane pia riski.
kabisa kabisa. I say shukrani sana. Na mimi nikipata muda nitakutafuta ili unifundishe vizuri kuhusiana na silki. Nimependa.
Bwana karibu sana bro, karibu sana bwana Kivule.
Asante sana kaka, asante sana.
Haya bwana, nashukuru sana.
Na imani kabisa umejifunza kitu kikubwa leo. Tulikuwa tunapiga story na bosi wetu huyu hapa, na ametufundisha vitu vingi, lakini pia yuko tayari kuweza kukufundisha hata wewe ambaye unatamani kuwa mfugaji kwa mwaka huu 2025. Anza leo. Na imani kabisa hii ngoja ngoja inaumiza matumbo. So unaweza kupitia hawa watu ambao wameshafanya ufugaji kwa muda mrefu, wanaweza wakakushika mkono na ukawa mtu mwingine kabisa kesho. So hii ni nafasi ya kipekee. Namba zake za simu ziko hapo. Kama una ndoto, anza taratibu kuifikia ile ndoto yako. Asanteni sana. Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Kama unahitaji matangazo, unahitaji interview, unaweza ukatuambia pia kupitia namba yetu ya simu ni 0653 28 38 90. Mpaka wakati mwingine.